Vijana wetu wa Mabibo Farasi kwa tuweze kuzungumza pamoja juma la vijana, tukitafakari pamoja na kwa umoja, kwa upendo na kwa hekima zote za Kiroho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumshinda mwovu shetani, lazima uwe na upendo, lazima uwe mkarimu, lazima uwe mnyenyekevu, uwe mtiifu. Huyo ndio kijana anayependezwa naye Mungu. Bwana asifiwe. Mimi dakika chache tu nafungua. Haleluya. Kinyamwezi nisalimie tena. Asante. Karibuni sana wote, vijana wote, Mabibo Farasi, mjisikie kuwa na amani na uhuru wote. Na vijana sasa ni kama tumekumbushia nyoyo zetu kwa Yesu hapa. Ninavyowaona, yani tumechangamka kweli kweli. Neno la Mungu la ufunguzi, nataka kufungua kwa neno hili Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Hagai 2:9, neno la Mungu nasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Utukufu huu utakuwa mkuu. Utukufu huu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, ama utukufu ule wa kwanza utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwisho. Ni kwa nini Mungu amesema hapa? Yawezekana mwaka jana tulifanya mambo kama haya, usharika huu wa Mabibo Farasi, juma la vijana kama hivi, lakini tunatamani mwaka huu 2024 uwe ni utukufu ule wa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Tumuone Mungu kwa utukufu mwingine tena. Tumuone Mungu kwa utukufu mwingine tena. Hebu tuseme hivyo wote vijana. Tumuone Mungu kwa utukufu mwingine. Tumuone Mungu kwa utukufu mwingine tena. Paulo anasema jihadhari sana ujana wako, mtu yote asiudharau. Anasema uwe msafi, uwe kielelezo kwa watu wengine. Kwa ujana huu tunasema uwe mkubwa kuliko ule wa jana, lakini uwe mkubwa katika utukufu wa kwake, uwe msafi, uwe kielelezo kwa kanisa na kwa familia. Lakini uwe na bidii kumtafuta Kristo, uwe na bidii kufanya kazi. Wadada, nasema tena na tena, tusikae hapo kuomba kusaidiwa kila wakati. Tufanye kitu, fanya kazi ili Mungu akuone. Iwe ni 500, iwe ni ngapi, pambana. Tusiwe hebu niungishie kifurushi cha 500, cha jelo hiyo hebu niifute. Usiwe mtegemezi, uwe kielelezo kwa familia na kwa jamii na kwa kanisa. Kanisa lijivunie wewe kijana. Kanisa lijivunie wewe binti. Kanisa lijivunie kijana wa sasa kufanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe. Utukufu uwe mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa mwaka huu najua kila mtu ameongezewa mwaka. Kama ulikuwa ni miaka 20, miaka 21. Kama ulikuwa ni 30, 31. Kwa utukufu ule huwezi kukaa pale kwenye miaka 30. Uwe na mabadiliko, ndio maana ya neno hili. Uwe na mabadiliko kijana. Uwe kielelezo, uwe ni mabadiliko, uwe na kitu cha kumwambia Mungu mwaka huu Mungu amefanya. Mwezi huu wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Nisisimame pale kwenye mwezi wa kwanza. Mungu atuonekanie katika wiki letu hili la vijana. Tusimame. Bwana nasikia umebarikiwe nami nakuomba nibariki na mimi kijana, na mimi binti, nibariki. Watu waufurahie ujana wako. Ukicheza kwenye ujana huo haujirudii mara mbili.
Ukichezea ujana wako utakuja kujutia wakati tayari maji yameshamwagika. Kwa katikati ya hapo, hebu cheza vizuri katika Kristo Yesu. Niseme tena wakati mmesimama, alafu nitaenda kuomba. Sisi wakati tunakuwa nafikiri tulikuwa washamba. Wachumba wetu tulikuwa hatukutani kabisa, tunakutana wakati wa kuandikisha ndoa. Lakini sisi haiwezekani tulikuwa washamba, lakini ushamba wetu mimi nione kama vile ulitusaidia sana. Vijana wa sasa pengine wale si wa zamani, niseme hivyo. Akisema tunatamani kuwa rafiki, tayari basi umeshajiingiza moja kwa moja. Ni hicho ambacho Mungu hapendi. Urafiki ni kuchunguzana, wapendwa wangu. Yaani ndio kama pengine mnatembea nuruni, mnachunguzana, kila mtu anamchunguza mwenzake tabia ya kwake. Yaani ndio urafiki. Akishapeleka posa ndio kabisa unapika na kulala. Sivyo, mkimbie au ukoma. Mkutane kwenye madhabahu wakati wa kufunga ndoa. Sijui yawezekana mpaka sasa mnanicheka, nasema mama umeshapitwa na wakati. Ndiyo, nimepitwa na wakati, lakini yawezekana wakati ule ulinisaidia. Bwana asifiwe. Unaandikisha ndoa siku hiyo, mwingine anapita kule, mnapita kule, mtakutana siku ya harusi madhabahuni. Lakini sasa Mungu atusaidie, ndio maana tupo kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu. Mimi napenda sana kulea vijana, maana usipokaa na makundi haya yatapotea, na vijana hawa ndio wana nguvu. Ukiangalia kanisani, idadi ya vijana ndio kubwa kuliko watu wazima wazee. Kwa nyie ni tegemeo la kanisa, tegemeo la familia, tegemeo la taifa. Kila mtu anakuangalia wewe kijana. Usiuchezee ujana wako. Tufanye kitu. Mmekuja mahali hapa, yawezekana kufanya jambo, na natamani Mungu awafanikishe katika hili. Bwana asifiwe. Tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwema, tunakushukuru kwa ukuu wako na uweza wako. Asante kwa baraka ya watoto ambao umetupa vijana wetu hawa wa kike na wa kiume. Asante kwa ajili ya kanisa lako na DMP na jimbo letu la Kati na usharika huu wa Mabibo Farasi, kwa baraka hii ya vijana wetu. Baba, juma hili wanavyoanza watoto wako wa usharika huu wa Mabibo Farasi wakaona wasianze wao peke yao. Wamekaa katika upendo na umoja na ushirikiano. Wakaona tuende kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, tukae pamoja na vijana wenzetu. Kwa sisi vijana wa Mabibo Farasi tunatembea na Mungu kutafakari wiki nzima, lakini siwe wiki nzima tu hili, bali siku zote za maisha yao vijana hao. Wasaidie Kristo kukaa na wewe kila wakati, wasaidie kwenye mipango yao na kila kitu. Wana mipango mingi vijana hawa. Yawezekana utandawazi na wenyewe umekuwa mkubwa mno, umedanganya fikra za watoto wetu. Yesu, tunawaweka mkononi mwako, fanya jambo. Tunatamani utukufu huu wa kwanza uwe mkubwa, na ule ulikuwa wa mwisho tena uwe mkubwa kuliko huu wa kwanza. Sante Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwema, husika wewe siku ya leo. Ninaamini kuna mtumishi ambaye ataenda kunena na vijana hao. Roho Mtakatifu ukae katikati yao. Maneno haya yatakapoendelea kufundishwa, watoto wako sharika zote ambazo ziko kwenye usharika huu wa Mabibo Farasi watoke na kitu cha kukumbukwa mwaka mzima na kutembea nacho, na sio wakaacha mahali hapa usharika wa Mabibo Farasi. Watembee navyo viwasaidie kwenye maisha yao. Baba, anza nao na umalize pamoja nasi. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nazindua sasa katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Amen.
Mwanze na Mungu, malize na Mungu.
Amen.
Tukaribishane hata kwenye harusi zetu.
Amen.
Amina. Tukae, lakini katikati hapa na sisi wakati tunatembeaga hivi, sisi zamani ilikuwa ni jenga mfuko wa vijana. Tunaitana sharika na mitaa, tunajenga mfuko wa vijana. Huko huko ndo tunakompatia mchumba. Mchumba aliye sahihi, rafiki aliye sahihi. Tukikutana kwa namna hii, tunakutana urafiki ule wa kudumu. Narudia tena, tusichezeane. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu aendelee kuwa nanyi na Mungu wa mbinguni awabariki kuingia kwenu mpaka pale mtakapotoka. Mungu awalinde. Amen.